Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, Baba Mtakatifu Fransisko amemteua Askofu mkuu Giovanni d'ANIELLO kuwa balozi mpya wa Vatican nchini Uzbekistan, na wakati huo huo ataendelea kuwa ni balozi wa Vatican nchini Urusi. Kabla ya uteuzi huo, Askofu mkuu Giovanni d'ANIELLO amewahi pia kuwa ni balozi wa Vatican nchini Brazil. Itakumbukwa kwamba Askofu mkuu Giovanni alizaliwa tarehe 5 Januari 1955 jimboni Aversa nchini Italia. Baada ya masomo na majiundo yake ya kikasisi, kunako tarehe 8 Desemba 1978 akapewa daraja takatifu ya upadre. Tarehe mosi Juni 1983 akaanza utume wake katika masuala ya diplomasia ya kanisa. Tangu wakati huo akatumwa kwenda kutekeleza majukumu yake kwenye balozi za Vatican nchini Burundi, Thailand, Lebanon, Brazil na baadaye alirejea tena mjini Vatikani na kuendeleza utume wake kwenye sekretarieti kuu ya Vatikani, kitengo cha mambo ya nchi za nje na ushirikiano wa kimataifa. Tarehe 15 Desemba 2001 Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili akamteua kuwa askofu mkuu na balozi wa Vatican nchini DRC. Tarehe 6 Januari 2002 akiwa na umri wa miaka 47 akawekwa wakfu kuwa askofu mkuu na Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili. Ilikuwa ni tarehe 22 Septemba 2010 Baba Mtakatifu mstaafu Benedikto wa 16 alipomteua kuwa balozi mpya wa Vatican nchini Thailand, Cambodia, Myanmar na Laos. Tarehe 10 Februari 2012 Baba Mtakatifu mstaafu Benedikto wa 16 akamteua kuwa balozi mpya wa Vatican nchini Brazil. Tarehe mosi Juni 2020 Baba Mtakatifu Fransisko akamteua kuwa ni balozi wa Vatican nchini Urusi. Na ilipogota tarehe 14 Januari 2021 Baba Mtakatifu Fransisko amemteua kuwa ni balozi wa Vatican nchini Uzbekistani. Kutoka studio za Radio Vatikani ni mtoto wa mkulima, Padre Richard Mjigwa.